Simu inataka sadaka. Sawa, inahitaji shilingi 70,000. Ipe sadaka mizimu.
Unajua, yani ni kweli ningekuwa na hela ningekuja hapa mimi kuomba nani? Kuomba hela kwa waganga. Nimekuja hapa ili biashara yangu iende vizuri nipate pesa ya kutosha sana katika maisha yangu. Sasa ningekuwa na kiasi hiko cha pesa ningekufuata nini hapa mimi? Alafu isitoshe dakika mbili tu nataka 70,000. Yaani inaonekana hii biashara ina pesa sana kumbe. Potelea mbali kama inawezekana. Si basi bora mimi nifundishe tu kwa sababu hapa nahangaika na biashara huko mtaani sielewi. Kumbe ina pesa kiasi hichi. Nifundishe na mimi na mganga potelea mbali tu. Bali nipige hela.
Kwa hiyo 70 umeiona ndogo sana. Yaani kitu shilingi 70,000 tu yani umeiona nyingi, yani umeita kwa dharau dharau, yani kama kitu tudogo sana nilichokiomba.
Sio hela ndogo, pesa ni nyingi. Na ndio maana nasema hivi, kama kiuhalisia dakika mbili 70,000. Na chana hizo biashara nyingine, nifundishe na mimi niwe mganga.
Halo?
Naitwa Nunu wa nane, napiga simu kutoka makao makuu. Naongea na nani mwenzangu?
Naitwa Emily Crescent.
Emi, kuna mteja mwenzio ametuma pesa kimakosa, sijui umeiona?
Hapana, sijaiona.
Kwenye simu yako ulikuwa na shilingi ngapi?
350 sijui, sina uhakika.
Ah, sawa. Basi angalia, nitakupigia nikuelekeze cha kufanya.
Sawa.
Kwa hiyo Tozi, kama wewe unataka ufundishwe uganga.
Brother, haya ni mavazi tu, lakini ungejua mimi nafanya nini, usingesema kitu kama hicho. Wewe nifundishe. Kwani nikitoka hapa nikivaa nguo zangu baadaye mtu ajue kama mimi ni mganga kwa mtaani? Nifundishe.
Haya, kwa sababu mimi sina msaidizi na isitoshe kwamba kuna kijana nimemfundisha sijui limepotelea wapi, alijulikana lilipokwenda. Sina shida. Mimi naona itakuwa ni vizuri tutagawana shift. Lakini uko serious? Maana unaonekana wewe tozi, unauweza uganga.
Mganga. Mganga nipe kazi bwana, kwa nipe bwana. Mwenyewe sina tamia hapa.
Kwa wewe unakuja kwa mganga hata bima ya afya una? Maana yake hata si wenyewe waganga tumeendelea bima ya afya pia hata una. Eh?
Halo?
Halo?
Nimeiona 810,000.
Wow. Emi, wewe ni mteja mwaminifu sana. Sasa nenda kwa wakala na kutumia namba ndio mpe huyo wakala eh? Aeke 800,000 alafu 10,000 itakuwa ya kwako, sawa?
Sawa.
Aya, sawa.
Fanya kazi hapo.
Unaweza ukanitumia 800,000 hapo?
Ipo. Tajie namba.
06 21 53 12 13. Tayari?
Kidololo Makame.
Kidololo Makame. Kwa hiyo hapo tayari.
Hapa tayari ishaenda. Sasa nipe basi huo mzigo nihesabie kabisa.
Mzigo?
Namaanisha pesa.
Fanya kazi yako.
Ha?
Fanya kazi yako.
Oya. Oneni wanangu. Bwege limetuma hela.
We.
Kazi yangu hiyo.
Ngoja, zuri.
800,000.
Bosi, mimi hapa nimefanya kazi.
Usidelete message, usidelete.
Tulia basi. Ni hakiki mwenyewe. Ah.
Bwege limetuma mwanangu.
Bwege limetuma.
Bwege limetuma. Subiri anapiga, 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 subiri, subiri anapiga. Halo?
Anataka hela yake.
Hii ili bwege nini? Sasa si umpe, unanipigia mimi iweje? Mkate.
Sikia, hiyo simu nzima, sawa? Kabla hujazima hela tuma kwangu.
Azime nini? Tulia, ngoja nihakikishe wewe vipi bwana?
Tuma kwenye namba yangu. Haya.
Hii kazi basi wacha mimi nikufundishe. Sawa eh? Ila hivi unavyoonekana wewe ni mtoto wa mjini, sawa? Na nikikuangalia machoni kaujanja ujanja unako. Vua hicho kibegi. Ninakukabidhi ukapteni wa muda. Kuna jambo naenda kulifuata huko. Sawa? Yaani manake mimi nikitoka wewe unapiga vichwa. Sawa?
Sema Tawile.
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 Weka hapo. Huko.
Kwa hiyo na mimi nakuwa mganga.
Sasa umeutaka? Sasa sikiliza. Mimi natoka na kwenda kuchukua vifaa kwa ajili ya kilinge, sawa?
Sawa.
Sema Tawile.
Tawile.
Nakuachia kilinge hichi.
Utasimamia mteja yote akija, dili naye, tibie, sawa?
Sawa, haina shida.
Dada, pesa yangu nakwambia.
Emi, kuna nini hapa?
Kuna mdada amenipigia ameniambia kuna hela imetuma kimakosa. Nikaja hapa kumtumia.
He? Umetuma pesa wewe unayo? Na wewe mdada wa kiume wa kike?
Mimi sijamuona.
Hey.
We. Nataka hela yangu.
Sasa akupe nini? Yeye mwenyewe katapeliwa.
Anipe nini? Cha kunipa kitaonekana. Sasa subiri hapo.
Eh?
Basi sikia. Utamalizana. Wewe twende. Twende. Ah, twende. Hebu pita hapo. Ole wako ukiingia sasa. Hapo hapo huko. Hebu pita.
Jamani anambaka! Jamani anambaka mdogo wangu! Jamani anambaka mwanafunzi! Jamani anambaka! Wewe vipi? Kuna nini? Wakala anambaka mwanafunzi, anambaka mdogo wangu wakala.
Hebu tulieni kwanza. Tulieni kwanza nimuoneshe kazi, eh? Nipashe kwanza, nipashe.
Fanya mambo mwanangu.
Umeona eh? Sogea, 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 sogea. Anabaka kweli? Wewe. Wewe nani huyu? Eh?
Unasubiri kumrubuni mwanafunzi. Wewe kufungwa wewe.
Mimi sijambaka, mimi sijambaka.
Hivi.
Tulikuwa tunakunywa chai ndani.
Jamani mdogo wangu ndio kwanza form 2.
Mimi sijambaka, haki ya Mungu nakwambia.
Sawa eh?
Sawa.
Sasa sio nakuja hapa nikutetea ushanihamishia kilinge kitakachokutokea usinilaumu.
Ah, mimi sina shida mzee wangu. Sina shida kabisa. Kuwa na amani.
Wenzako wengi nishawatengeneza. Sasa wewe uondoke na kilinge changu uone nitakavyokutengeneza.
Yaani bora angekuwa la saba.
La saba, hata kama angekuwa form 4 ni nyara za serikali hizo.
Anahitajika kufungwa huyu.
Huyu lazima aende jela. Hawa ndo kawaida yao.
Sasa
Mimi nawajua hawa, lazima aende jela.
Wewe unawajua?
Ndio. Jamani we kaka, umeshinda kunichukua mimi na minyama yangu, unamchukua mtoto mdogo. Haya umefaidika nini? Ila kweli jamani, si ungemchukua hata huyu dada mwenye dela jamani.
Wewe una wazimu tena unikome nikwambie hivyo, usinizoee, umesikia?
Sasa nisikizeni basi, nisikizeni waambieni kwanza. Huyu dada alikuja, mimi nilikuwa nimesimama hapa.
Wewe.
Wao wamesimama hapa.
Maskini. Pole sana jamani.
Jamani, mtu wewe popo.
Kwani amewahi?
Na mkufu
Hajawahi?
Jamani, tunachukua selfie kwa ajili ya Instagram.
wako mzuri. Na nina wewe umezidi mzuri.
Ah, dada usiondoke.
Njoo basi, kwani tutaonaje?
Njoo.
Tutapataje ubuyu shoga yangu?
Instagram jamani.
Hao wanakuja. Hao wanakuja.
Nani?
Tena mbichi kushinda nyie.
Hawa ndio wale wanaofia safarini. Miili imechoka, nafsi zinawaendesha.
Namtafuta mjukuu wangu